Taarifa kwa mheshimiwa, niliongea na diwani nikaongea na mwenyekiti pia, viongozi wenu. Nimeongea nao kwa muda mfupi sana, ilikuwa ni usiku, nikamwambia naomba niongee na Wanangimu. Lengo kubwa la mimi kuomba kuongea na nyie, kwa sababu mengine mengi yamesemwa na wenzangu, lakini mimi nimesema niwaletee sasa taarifa rasmi ya nini kinaendelea kwenye changamoto ya mradi wetu ule wa kituo cha afya. Ndugu zangu, jana asubuhi sisi tulikuwa na nyie hapa juzi jioni, juzi si ndio eh? Tuliachana usiku hapa jioni. Sasa jana siku ya ilikuwa Jumamosi asubuhi, wakati tunakabidhi ugeni wetu ule msafara kwa manispaa, Singida manispaa, tulipata fursa ya kunong'ona na katibu mkuu wetu aliyekuja hapa juzi. Na yale maneno kwa sababu yalikuwa ni mazuri, yalikuwa ni maneno ya faraja, ni maneno ambayo yanatufuta machozi, kwa sababu mimi sikuwahi kwenda hicho kituo cha afya. Nataka niwaambie leo, sikuwahi kukanyaga pale kwa sababu nilikuwa naumia. Nilikuwa nikikiona kile kituo kilivyosimama, napata na historia yake, mimi na machozi yanatoka, na nasema sitaki kukiona, kufika sitaki kabisa. Kwa hiyo nilikuwa napita tu barabarani kama naenda Pohama, natoka Pohama naenda. Lakini nilikuwa naondoka nacho moyoni, naondoka nacho akilini. Kila nilipokuwa napita, nilikuwa najaribu kupambana tuhakikishe tunaliondoa lile gofu. Nilikuwa najiuliza sana, kila nikishuka huku nilikuwa najiuliza, Mheshimiwa Jambi, nilikuwa naangalia hali ya ardhi yetu hii. Hivi mwanangimu, mwananchi wa Ngimu hii au Pohama au Mwighanji, vijiji vyote vilivyopo kwenye kata hii, anatoa wapi fedha aweze kujenga jengo zuri la kudumu kama lile? Atauza kuku, atauza lita ndani atoe ili alale njaa, maana sisi tuna njaa. Atauza chakula kile, badala ya kula anaweka pale ili aondoe adha ya kero tunayopata ya afya ya matibabu. Lakini baada ya kufikia hatua ile, serikali imeshindwa kuwapokea kukamilisha. Inauma. Thamani ya shilingi ya kipindi hicho, miaka hiyo 10 na ngapi iliyopita, leo hii kama ilikuwa ni shilingi 10,000 ya kipindi hiyo, sio, haina thamani ya leo. Leo hii 10,000 si kuku mmoja. Kipindi kile labda kuku ilikuwa ni watatu, kuku zilikuwa labda 3,000, 2,000. Ungepata kuku wanne. Lakini leo hii hii 10,000 haiwezi kuwa na thamani ya kipindi kile. Sasa ndugu zangu, ile siku ambayo ule ugeni wa mkoa ulikuja, nataka niwaelezee kidogo kwa historia. Ana uchungu ule wa uzazi. Akaniambia, mama, mwanangu mimi nakwenda, na alifika alitoa machozi kwenye lile jengo mlimuona. Akasema hii haiwezekani, ni nguvu za watu zimepotea. Na mimi nimeingia leba, nimezaa, najua habari inavyokuwa ngumu ya namna hiyo unapofika una uzazi, halafu unatakiwa upande mlima, unatakiwa uende mbali kutafuta huduma za afya. Wangapi wamefia njiani kutafuta huduma za afya? Tumepoteza wazazi wangapi waliokuwa na watoto tumboni kwa sababu ya kuhangaika kwenda mbali wakati wa mvua. Tena hapa daraja lilikuwa halipitiki, hili hapa tulitengeneza juzi hapa. Wangapi wamepotelea hapa njiani? Kwa hiyo tumuombe sana yule mama.
Tumshukuru na tumuombee na tumuunge mkono. Akaniambia kweli mwanangu, mimi nakwenda. Na alipokuja kweli alijionea. Baada ya hapo akaniambia mimi kuanzia leo ile ziara ya katibu mkuu mimi naipindua. Haitaishia Ilongero, itakwenda mpaka Ngimu. Na uzuri kuna grupu la WhatsApp ambalo tuko pamoja na katibu mkuu. Ile hii taarifa ilirushwa pale, katibu mkuu akaiona. Mwenyekiti akasema katibu mkuu anataka kwenda kule ambako mwenyekiti alienda akakuta changamoto ya boma la kituo cha afya lililotelekezwa. Nataka niende hapo, nataka nifanyie mkutano pale. Hiki ndio Chama cha Mapinduzi kinachohudumia watu wake. Chama kinachojua kuishi na changamoto za watu wake na kuzifanyia kazi. Sasa ndugu zangu, mimi jana asubuhi kwenye mida ya saa 3 hivi tulipata fursa ya kusalimiana na katibu mkuu wakati anakwenda kuanza ziara Singida mjini pamoja na baadhi ya viongozi wenzangu. Akasema, akatuambia, nimeongea na Mheshimiwa Rais, nimemjulisha habari za boma la kituo cha afya Ngimu. Akasema Mheshimiwa Rais amesikitika sana kwa boma hilo kukaa mpaka leo likiwa halijakamilishwa. Amewaomba msamaha wanangimu kwa kipindi hichi chote ambacho boma hili limekaa halijatekelezwa, na amesema analeta fedha kwa ajili ya kulikamilisha jengo hili. Na hela zinakuja hapa haraka sana. Kilichonileta mimi leo hapa na kilichonileta mimi hapa kwa haraka namna hii ni habari hizi mbili. Ya kwanza ni kwanza fedha zinakuja kwa uhakika. Fedha sasa zinakuja kukamilisha kituo cha afya cha Ngimu. Na akaelekeza, anasema Mheshimiwa Rais ameelekeza kwamba fedha hizo zikija zijenge majengo mapya mazuri ya kituo. Jengo hili lililopo litumike kama nyumba za watumishi, likamilishwe, lipauliwe, likamilishwe liwe nyumba, lakini liwe ni nyumba za watumishi. Lakini katika hicho kituo cha afya yajengwe majengo yote muhimu ambayo yanakidhi kituo cha afya. Kuwe na maabara, kuwe na maeneo yote mnayoyafahamu ya kituo cha afya. Wangapi wamewahi kuona kituo cha afya hivi vya kisasa? Ni zaidi ya kile cha Ngimu.
Mgori.
Kama cha Mgori, kama zaidi ya kile cha Mgori, ni kama kile cha Makuro, mnakifahamu? Ilongero hamna kitu. Kile cha Makuro mnakifahamu? Hamna mtu mwenye picha ya kituo cha afya cha Makuro?
Aruna.
Mimi simu imezima. Ni kituo cha afya cha kisasa ambapo pale kutafanyika huduma zote mpaka na za upasuaji. Watu wa mwenye yeyote anayehitaji huduma ya upasuaji atafanyia hapa. Anayehitaji mzazi anahitaji kujifungua kwa operation au kwa upasuaji atajifungulia hapa hapa. Ngimu oye. Samia oye. Oye.